Ndugu zangu wapendwa, tunaposikiliza masomo ya siku ya leo, yanamwalika kila mmoja wetu kuweza kujifikiria sana na kujitazama kwa undani, hasa mambo ambayo tumeweza kuambiwa kwenye somo la kwanza na kwenye somo la Injili. Na katika somo la kwanza tumeweza kuambiwa ya kwamba kwa kutikisa chekecheke huonekana pumba. Ndivyo ionekanavyo takataka ya mtu katika usemi wake. Unapofikiria kazi ambayo kichungi, maana tukiongea kuhusu chekecheke tutaanza kuulizana nini hicho, lakini ongea kuhusu kichungi tunachokitumia ili kiweze kusaidia kutoa kile ambacho hakipaswi kuwepo na kukiona ya kwamba tunabaki na kile tunachopaswa kutupa. Na hivyo unapokula nafaka yako, tuone ya kwamba ile nafaka iliyo nzuri inatenganishwa na ule uchafu ambao ulikuwa kwenye ile nafaka, ili uweze kutupa ule uchafu. Hivyo nasi tunaambiwa kwamba ndivyo ionekanavyo takataka ya mtu katika usemi wake. Na mkikumbuka maneno yaliyosemwa na Martin Luther King Jr. aliposema kwamba watch your thoughts, they become your words, watch your words, they become your actions, watch your actions, they become your habits, watch your habits, they become your character, and watch your character, it becomes your destiny. Bado katika maandiko matakatifu, Yesu Kristo alipowazomea wale watu ambao walitilia mkazo sana mambo ya sheria, ni nani anaye nawa mikono yake kama ilivyokuwa sheria na ni nani asiye nawa mikono yake? Na akawakanya sana kuhusu kuzingatia mambo ambayo wamepokea kutoka kwa wazee wao na kudhararisha kile ambacho Mwenyezi Mungu alimaanisha alipowapa sheria zake. Na akaendelea kusema kwamba sio kile ambacho kinaingia na mdomo kinachomtia mtu najisi, bali ni kile kinachotoka na midomo yetu kinachotutia najisi, maana kinatoka katika hazina ya mioyo yetu. Na hivyo tunapoambiwa kwamba ndivyo ionekanavyo takataka ya mtu katika usemi wake, watu wanapokusikiliza na watu wanaponisikiliza, ni mara ngapi pengine wewe na mimi tumetoa takataka ambazo tumehifadhi katika nyoyo zetu, licha ya kuwa wewe na mimi tuliweza kutakaswa na katika sakramenti ubatizo tuliweza kutiwa alama ya msalaba kwenye masikio yetu na pia katika midomo yetu, kama njia ya kuashiria kwamba lolote lile ambalo tunapaswa kulisikia na tuweze kulinena ni hilo ambalo linapaswa kujenga ufalme wake Mungu Mwenyezi katika ulimwengu tunaoishi. Hivi kwamba Tunapotoa usemi unaoambatana na nia na matakwa yake Mungu Mwenyezi, basi hilo ladhihirisha ukomavu wetu katika imani na maisha yetu ya kiroho, yale ambayo tunajua ya kwamba ni mambo yale ambayo wewe na mimi siku ya kiyama itakapowadia tutaweza kushuhudia nini tulichokisema na nini tulichokitenda tulipojaliwa maisha ya ulimwenguni humu. Ndio basi tunaambiwa kwamba tanuri hujaribu vyombo vya udongo, na kujaribiwa kwa mtu ni katika mazungumzo yake, hivi kwamba wakati ambapo tunafungua midomo yetu, hicho tunachokisema ndicho kinachoelezea wewe na mimi ni watu wa namna gani, hasa katika safari hii ya kwenda mbinguni. Kuna lile ambalo tutaweza kulisema lisilo kweli tusaidia katika haya maisha na hasa katika wito huu ambao wewe na mimi tumeuchagua ili tuweze kumfuata Yesu Kristo. Na kama kweli tunamuiga Yesu yule ambaye ametuita ili tuweze kuacha vyote vya dunia hii na tuweze kumfuata yeye katika maisha yetu ya Kikristo, ni vema kujiuliza kama siku ya leo pengine ingekuwa mwisho wetu duniani humo, ni wangapi wetu ambao tungeweza kumwona Mungu? Na ni wangapi wetu ambao tutachungulia tu mbinguni tukipitishwa na kuelekezwa kule tulikojichagulia kwa ajili ya yale ambayo tumekuwa tukiyatenda na yale ambayo tumekuwa tukiyasema. Na hii inanikumbusha kuhusu ujumbe fulani ambao nilikuwa nasikiza asubuhi ya leo kuhusu tabia ya ndovu. Na hasa ndovu inapoenda kunywa maji, inapofika mahala ambapo kuna maji, jambo la kwanza ambalo ndovu hufanya ni kuchafua yale maji. Unapoyachafua basi baadaye unaweza endelea kunywa. Na msemi alikuwa anasema kwamba unayachafua, ndovu huchafua yale maji kwa sababu yanapotulia, ndovu anapoona kwenye yale maji ni kama kuna kitu ama kiumbe kingine, ndovu anafikiria kwamba huyu ni adui, na ili uweze kumshambulia ama usimpe adui apate kukuona vizuri, yachafue maji. Na unapoyachafua maji, basi huwezi ukajiona kwenye yale maji, na baadaye waweza kunywa kwa utulivu, kwa sababu humuoni yule adui ambaye anataka kushambulia. Na basi msemi akasema kwamba hivyo ndivyo wanadamu wanavyofanya ili tusije tukajulikana sisi ni watu wa namna gani. Kitu cha kwanza kufanya ni kuharibu hicho ambacho kinatusaidia kujiona katika maisha yetu. Na basi tunapoyachafua yale maji ambayo huenda yakatusaidia kujiona, ili tupate kujiwaza, kujifikiria na hasa kuona vile ambavyo tumesimama mbele zake Mungu Mwenyezi, basi tutakuwa na nafasi ya kuweza hata kuzungumza mambo ya watu wengine kwa sababu hatujioni. Na ndipo tunarudi katika ule usemi wa wahenga ya kwamba nyani haoni kundule uliona la mwenziwe.